Kama ilivyo ada kwa wananchi, kila baada ya miaka 5 wana haki ya kurudi debeni ili kuwachagua viongozi wao tena. Tarehe 9 Agosti, wananchi wa kaunti ndogo ya Masinga wakarejea tena debeni ili kutekeleza wajibu wao wa kidemokrasia. Shughuli ya upigaji kura katika vituo vyote 173 vilivyo katika eneo bunge hili ziliendelea bila itilafu zozote.
Good community. We've not had any ugly incidences. 99% peace.
Wananchi wakijitokeza ili kuhakikisha wanawachagua viongozi watakaoongoza kwa miaka mingine 5. Kwa jumla, eneo bunge hili lina wapiga kura 68,879 waliosajiliwa na tume ya IEBC.
The total registered voters in Masinga are 68,879.
Lakini waliojitokeza kupiga kura ni wapiga kura 48,362. Baada ya upigaji kura, shughuli ya kujumlisha kura iliendelea katika kituo cha kujumlisha kura cha eneo bunge hili, wananchi wakisubiri kwa hamu ili kubaini washindi wa uchaguzi katika ganzi ya eneo bunge. Shughuli ya kujumlisha kura ikashika kasi bila tashwishi na shughuli yenyewe ikachukua masaa takriban 30. Shughuli yenyewe ilipokuwa ikiendelea, madai ya wizi wa kura yakaibuliwa na wananchi, wakidai kwamba gari moja lililokuwa limebeba kura za kituo cha kwa Wanzilu lilidaiwa kuegeshwa kando ya barabara kwa njama ya kutekeleza wizi huo, na baada ya uchaguzi madai hayo yakakosa kuthibitishwa kuwa ya kweli.
Ndiasya nĩtawa Julius Kilonzo wa Musyoka. Thĩna ũla wĩthĩiwe Masinga nĩ kwĩthwa tĩithĩnw'a na tĩthĩnĩw'a kĩ andũ ma Masinga makunie kula kuma ĩtho na yu twĩ saa 9 sya mũthenya, na twĩ saa 9 sya mũthenya, saa 2 nĩtwĩsĩ MP ũla ũtongoetye, na polling station syonthe tũthũkovika saa 2 sya mũthenya syĩitalilwe na ballot papers nĩsyo ite mbiku Masinga, na imwe syesokwatikana ivithĩtwe ithekani.
Na tikwenda uthinwa. Nena bute. Uwe ombozete.
Kwa utiasya nũndũ twĩ na maagents kila polling station, nũndũ twĩ na agents kila polling station na nitumie message nitwaetie.
Mwanzo natangazwe. Mwalio. Sisi nusindie. Mwanzo natangazwe.
Kura zikahesabiwa kituo baada ya kituo, na mwisho wa siku matokeo yakatangazwa na washindi katika kiwango cha eneo bunge wakakabidhiwa vyeti. Mgombea wa urais Raila Odinga akapata jumla ya kura 33,981, William Ruto akazoa kura 9,031, David Mwaure akazoa kura 112, naye George Wajackoyah akapata kura 238.
Odinga Raila got 33,981 votes. Ruto William Samoei got 9,031 votes. Yes, 9,031. Waihiga David got 112 votes. Thank you. Wajackoyah George Luchiri got 208 votes. The valid votes cast were 43,362. The rejected votes or the rejected ballot papers was 216. And ladies and gentlemen, those are the results for presidential election.
Kilichosubiriwa kwa hamu na wakazi wa eneo bunge hili ni kubaini mshindi katika kiti cha ubunge kilichowavutia zaidi ya wagombea watano. Mheshimiwa Joshua Mwalyo aliyejisimamia akahifadhi kiti hicho kwa mara ya pili baada ya kujizolea kura 11,354, akifuatwa kwa ukaribu na Mutinda Mutuku aliyekiwania kiti hiki kwa tikiti ya Wiper aliyezoa 11,244. Nafasi ya Tatu ikachukuliwa na mbunge wa zamani Benson Itwiku Mbai aliyezoa kura 11,096 na ya Jackson Muthini akazoa kura 7,578.
These are the valid votes which were garnered by each candidate. James Mutisya Kisavi, 361. Benson Itwiku Mbai, 11,096. Stanley Masai Muindi garnered 1,011. Jackson Wambua Muthini garnered 7,578. David Mutinda Mutuku garnered 11,244. Sheila Phyllis Mwikali Mutunga garnered 380. Joshua Bidi Mutua Mwalyo garnered 11,354. Patrick Kaloki Lolo garnered 160. Titus Dabuki Kemu garnered 178. Those were the results for Masinga constituency for MNA.
Kwa jumla eneo bunge hili lina wadi tano. Katika wadi ya Masinga Central, Joshua Kiilu akaibuka mshindi na zaidi ya kura 3,000. Wadi ya Ekalakala, Stephen Mwanthi akatoa ushindi, na katika wadi ya Kivaa, Alphonse Mutinda akaibuka mshindi na zaidi ya kura 4,800. Wadi ya Muthesia, Daniel Musyoka akatoa ushindi kwa kura 2,107, na katika wadi ya Ndithini, Paul Muoki Musila akawabwaga wenzake 15 kwa kujizolea kura zaidi ya 2,800. Agnes Kavindu Muthama wa chama cha Wiper aliyekuwa akitetea kiti cha useneta katika kaunti ya Machakos aliongoza katika eneo bunge hili kwa kuzoa kura 17,618. Naye Joyce Kamene Kasembe wa chama cha Wiper akaongoza katika uwaniaji wa kiti cha uwakilishi wa wanawake kwa kura 26,540. Kati ya wagombea tano wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Machakos, Wavinya Ndeti wa chama cha Wiper akaongoza katika eneo bunge hili kwa kura 28,987, akafuatwa na Nzioka Waita wa CCU kwa kura 13,951. Na baada ya matokeo kutangazwa na vyeti kukabidhiwa mbunge mteule na wawakilishi wadi walioteuliwa, furaha zikateka anga, washindi wakafurahia.
For another term. I want to thank God that He has given me another chance, at least to get my pension. Because you cannot get a pension.
Na palipo na mashindano ni lazima pawe na mshindi, na hatimaye kinyang'anyiro kilichoonekana kuwa kizito zaidi hatimaye hii leo kimefikia kikomo. Sasa kinachosubiriwa sasa ni wanasiasa walioteuliwa kukula kiapo ili kuingia katika ofisi. Augustus Mutunga, tathmini ya siasa za mwaka 2022.